Ni kwamba mtoto wa leo manake ndiye mtu mzima wa kesho. Kwa hiyo akivikosa vile ambavyo anastahili kuvipata kwenye malezi yake leo, akifika ukubwani kuna changamoto atazipata, na akikosa kuzitatua, akikosa uelewa namna ya kuendelea kuishi vizuri, tunasema parenting, akikosa maana yake na yeye atapata watoto, wale watoto maana yake inakuwa ni chain. Kwa hiyo tatizo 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 inaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta maana yake ikiwa mtoto kalelewa vizuri, ukubwani kwake atakuja pata watoto naye anavyowalea, maana yake anaenda nao.
Aya, vizuri. Akiwa yeye mwenyewe kakulea vibaya, hata na watoto wake
Akiwa amepata marekebisho anaweza akaenda vizuri, lakini akiwa amekosa, changamoto zinakuwa kwenye chain. Kwa hiyo sometimes ukichunguza familia unakuta familia moja kwenye unakuta kwamba kwenye familia fulani yani walivyo chain ipo, huyu hapo vizuri, hayupo vizuri, na ukishuka chini unakuta vile vile.
kwenye mnyororo.
Lakini unakuta baadhi familia hiyo wapo vizuri, ukichunguza wamefanya nini, mazingira sometimes ama namna pengine walivyotoka kwenda sehemu hii kama hivyo.
Poa. Tuanzie hapa katika malezi na makuzi ni nini hasa? Tuanzie hapo.
Malezi na makuzi. Makuzi maana yake ni zile hatua ambazo anazipitia mtu katika ukuaji wake. Maana yake tangu yumo tumboni, anazaliwa umri wa miaka pale 0, anakuja anakwenda 9, 8 mpaka atakapoondoka duniani. Lakini kwenye malezi moja kwa moja maana yake inakuja, hii ni hali ya mashirikiano ambayo anayapata mtu ama anayapata mtoto kutoka kwenye familia ama kwenye mazingira ama sehemu ambayo inayomzunguka. Kwa hiyo malezi hii, na ndio maana siku zote nasema kwamba kwenye kumlea mtoto ama kwenye malezi hakuna sehemu moja tu. Maana yake sio baba na mama tu. Maana yake hata mazingira, jamii, wale ambao anaishi nao. Ama kuna wakati mtoto anapokwenda pengine madrasa ama anapokwenda sehemu za ibada ama anapokwenda sehemu skuli. Kwa hiyo hizi zote ni sehemu ambazo zinampatia malezi. Na ukizingatia hii mada yetu, maana yake kukosa hamasa. Kwa hiyo unakuta hizi hamasa si kwamba azipate kwenye familia, kwa baba na mama ama mlezi tu. Kwa hiyo malezi na makuzi ipo kama hivyo.
Tukaanze sasa kuogelea katika engo yetu ambayo tunaitarajia kwa sana leo. Tukaangalie sasa hapa zile athari za kisaikolojia kwa huyu mtu mzima ambaye amekosa hamasa katika malezi pamoja na makuzi yake, atapata athari gani haswa?
So hapa moja kwa moja athari zipo nyingi tena nyingi sana. Na athari hizi ndizo ambazo zinapelekea wengi sasa hivi kupata matatizo ama kupata changamoto. Kuna wakati vile vile kushindwa kutatua matatizo ama kushindwa kutatua zile changamoto ambazo zinazowakumba. Kwa sababu unasema kuna hii problem solving, kutatua ni kitu muhimu sana ama ni skills ambayo kila mtu anastahili kuwa nayo. Kuna namna nyingi ama kuna mbinu nyingi za kutatua matatizo. Kwa hiyo hizi athari tunasema kwamba zipo nyingi. Na kama tulivyosema mwanzo kwamba malezi na makuzi ama malezi mtu hayapati kwenye familia tu, maana yake hata kwenye ile jamii yake. Kwa hiyo siku zote mtoto katika ukuaji wake akikosa hamasa lazima ataingia kwenye changamoto, na changamoto hizo maana yake zinakuja kwenye kumuathiri nini? Akili yake, fikra, tabia, hata kwenye mawazo na hisia. Kwa hiyo hapa athari kama tulivyosema kwamba zipo nyingi, tutaanza kuichambua moja baada ya moja. Athari ya mwanzo tunasema kwamba inakuja kwenye mfumo wa cognitive. Na hii cognitive maana yake inakuja kwenye cognitive distortion. Na tunaposema cognitive distortion tunamaanisha kwamba upotovu katika utambuzi ama katika uelewa wa mambo. Maana yake hana uelewa mzuri kwenye mambo ama namna anajaribu kuyatafsiri mambo sivyo vile ambavyo inavyotakikana. Na hapo kwenye cognitive distortion zipo nyingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi hamasa zipo za namna nyingi, na kila hamasa ina faida yake kwa mtoto namna anavyopatiwa hiyo hamasa. Kwa sababu ukiangalia miongoni mwa hizo hamasa unakuta hata mtoto kumpatia zawadi, kumpa hongera, kumwambia umefanya vizuri. Sasa unakuta kwamba kwenye familia wapo ambao hawapatiwi zawadi, hawapewi hongera, ama vile vile unakuta kwamba hata skuli pengine amekwenda amejaribu kitu, lakini watoto wenzake mfano amekosa, baada ya kujaribu wenzake wanamcheka. Ama pengine namna alivyovaa mle mle ndani mwao, inawezekana wale wale watu wake ndani wanaambia hujapendeza ama hujafanya, yani wanajaribu kumwambia maneno ambayo yanazidi kumrudisha chini. Kwa hiyo vitu kama hivi akiwa atavikosa zinakuja athari kwenye cognitive distortion yake.
Na mara nyingi hapa zipo athari kama hizi zifuatazo. Ya mwanzo tunasema kuna hii hali ya overgeneralization, kwamba mtu kuna wakati yawezekana akawa ni mtu ambaye